Mpenzi subscriber, natumai mahali popote ulipo kufikia sasa uko fresh, uko poa, uko mzima. Kama kawaida, mimi husema dunia hii ya Mwenyezi Mungu haikosi matatizo ya hapa na pale. Kwa yote vile tutasema, twafaa tuseme tutoe shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa hali, kwa uhai ambayo ametupatia. Iwe ni vibaya, iwe ni nzuri, yote ni ya Mwenyezi Mungu. Tushukuru wala tusikufuru. Haya basi, nikishazungumza haya Kiswahili yangu ile kali kali ya Mombasa. Kiswahili ya kuokota ya Mombasa ama ya Kikenya. Mpenzi subscriber, kwanza nashukuru sana kwa wale ambao kwamba wamesubscribe. Kama vile nilivyoambia, nimefikisha subscribers 891. 891. Asanteni sana subscribers wangu, mimi nawaenzi, mimi nawaheshimu sana. Mpenzi subscriber, bila kupoteza wakati, Mrusi si wa kuchezewa. Mrusi si wa kuchezewa. Ikija masala ya utafiti ya zana za kivita, Mrusi na Mchina si wa kuchezewa. Nakwambia, Mrusi au Mchina si wa kuchezewa. Vita vinavyoendelea, matishio linavyoendelea duniani dhidi ya Mrusi ama Mchina, ndivyo wanavyozidi kuzindua, kufanya utafiti na kupata silaha. Silaha kali kali, silaha mzito mzito, silaha bomba, silaha si mchezo, silaha hatari. Mpenzi subscriber, Urusi ama Mrusi amezindua bonge na hatari silaha mpya ambayo kwamba hajawahi kuonekana duniani. Kombora linaitwa Burevestnik. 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 Kombora ni hatari sana, lilizindua hapo leo asubuhi. Kombora hilo limetia dunia wasiwasi, hususan Marekani, muungano wa NATO na nchi za Magharibi. Kombora hilo ya Burevestnik kwa jina hajawahi kuonekana wala kutumika duniani. Ni kitu brand, ni kitu bomba, ni kitu mpya, silaha hatari sana. Mrusi anasema, anadai ya kwamba hiyo silaha ya Burevestnik haiwezi ikaonwa ama hauwezi ukaitazama. Inaitwa kwa Kiingereza invisible. Invisible. Silaha ambayo kwamba hauwezi ukaiona namna hivi, wala ukasema ukikaa namna hivi ukasema ati ya kwamba oh, wacha ningoje ngoje za kutoka huku kumbe nakuja nyuma, na ikishakuja nyuma, ikishapita, ikishaenda, ndio unasikia sauti imekupiga. Mrusi anasema silaha ya Burevestnik ambayo kwamba waliifanyia majaribio jana, silaha hiyo ina uwezo ya kuzunguka dunia, ina uwezo ya kuzunguka dunia. Vile vile wamesema silaha hiyo inakimbia kilomita 14,000, zaidi ya 14,000. Mpenzi subscriber, Vladimir Putin alipokuwa akitangaza akizindua rasmi silaha hiyo, amesema hiyo silaha haiendi hivi kwa mstari, inaenda kwa kizungu inasema manuva, yani manuva, yani inaenda kama mpira. Unaona vile mchezaji mpira anavyochenga mpira, eh? Na amesema silaha hiyo haiwezi ikaguswa ama kushikwa ama kudunguliwa na rada. Vyombo vya ulinzi vya dunia haiwezi ikafanya nini, ikashika wala kugusa hiyo silaha. Hiyo silaha inaenda hivi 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 hivi, inafanya acrobatic na inakwenda kilomita 14,000, zaidi ya 14,000. Virovenski, Burevestnik, inaitwa Burevestnik. Wamesema hiyo silaha ni invisible, hauwezi ukaiona. Wamesema silaha hiyo wataanza kuisambaza kwa jeshi, eh? Huyo Putin amesema wataanza kuitumia, eh? Kuwatumia wanajeshi wake waitumie hiyo katika vita, na wamesema dunia isiyo na wasiwasi, hawawezi wakatumia kiholela, eh? Kutakuwa na amani, lakini wakichokozwa sana wanaweza kuitumia dhidi ya nchi, adui. Vladimir Putin pia naye ameongeza, amesema kwamba nchi za Ulaya, nchi za Magharibi, nchi za NATO hawana chombo chochote ya kuizuia silaha hiyo. Akaongeza vile vile Putin amesema hiyo silaha inatumia, ina uwezo ya kufanya nini? Ya kubeba bomu ya nuclear. Burevestnik. Burevestnik si mchezo, si mchezo, hatari. Mrusi huyo nakwambia, hajawahi kutumika na nchi yoyote, hajawahi kuonekana, ndio wameizindua. Na wamesema itachukua nchi kadhaa, miaka kadhaa, eh? Watengeze chombo ya kuidungua, lakini hawatapata mwanya ama nafasi yoyote ya kugundua chombo ambayo kwamba itadingua hiyo silaha. Burevestnik, Burevestnik si mchezo. Putin amesema hayo yakiendelea, majeshi yake kule Ukraine wanaendelea mbele, wako karibu kuitoa sehemu yote ya Donetsk. Wameshika sehemu asilimia zaidi ya 70, sehemu ambayo kwamba ilikuwa imebaki kule katika eneo ya Donbass. Kwa hivyo Bwana Putin amesema yao hakuna kurudi nyuma, wataendelea mbele na ushindi. Hii inakuja baada ya nchi ya Marekani kuiwekea vikwazo vya kiuchumi, vikwazo kwa rasilimali ya Urusi ya petroli. Amewekea makampuni kubwa ya petroli ya Urusi vikwazo vya kiuchumi, na amesema hiyo haitaathiri jambo lolote, japokuwa watapoteza soko kadhaa, lakini uchumi ya nchi hiyo bado imesimama imara. Mpenzi subscriber, bwaga comment. Mambo ni moto moto, mambo moto moto, mambo moto moto. Mrusi huyo si mchezo. Tukutane kesho majaliwa. Hii ni The One Man Army TV.